Wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Musoma mjini wamemchagua kwa kishindo Mgore Miraji kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo hilo katika uchaguzi mkuu ujao. Mgore ameshinda kinyang'anyiro hicho kati ya wagombea wengine sita kwa kupata kura 2255, akimzidi mgombea wa nafasi ya pili Juma Mokiri aliyepata kura 1543.
Kwa mamlaka niliyopewa kama mkurugenzi wa uchaguzi katika uchaguzi wetu wa kura za maoni, aliyeongoza kura hii sio mshindi, aliyeongoza kura zetu za maoni leo ni ndugu Mgore Miraji Kigera.
Ushindi wa Mgore Miraji umeweka historia kwa kuwa ndiye mwanamke wa kwanza kupitishwa rasmi na chama hicho cha CCM kugombea ubunge katika jimbo la Musoma mjini, ambapo hadi sasa nafasi hiyo imekuwa ikishikiliwa na wanaume pekee.
Ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu maalum ambao wameenda kupiga kura za maoni leo. Na mimi pia napenda kuwaambia, endapo chama kwa kupitia taratibu hizo hizo kikanirudisha mimi kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na kuwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini, sitowaangusha.
Baada ya mchakato huu jinsi ulivyoendeshwa na kusimamiwa, mimi nimekubali kabisa mchakato, nimekubali matokeo na hakuna tashwishi au complain yoyote ile, lakini natoa pongezi kwa watiania wote, kuanzia yule ambaye ameshika nafasi ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili na ya kwanza. Wote wamefanya vizuri na wote ni bora. Kwa hiyo tunaangalia mbele vikao vya chama na maamuzi yake, na tuko tayari kutii na kufuata miongozo ya chama.
Kama methali isemayo, mwanamke ni ndoo, lakini huweka nyumba shwari. Ushindi huu unaleta matumaini, mabadiliko chanya na usawa wa kijinsia katika siasa za jimbo hilo la Musoma mjini. Awali zaidi ya wagombea 10 walijitokeza kuwania nafasi hiyo ya ubunge. Miongoni mwao ni aliyekuwa mbunge anayemaliza muda wake Vedastus Mathayo Manyenye, ambaye baada ya jina lake kutoteuliwa na kamati kuu ya taifa ya CCM aliamua kumtumia Juma Mokiri kama mgombea anayemsaidia katika mchakato huo. Licha ya muungano huo, Mgore Miraji aliweza kushinda kwa kura nyingi, ikithibitisha methali kuwa mti ukianguka huanguki kwa upande mmoja, yaani mshikamano wa kweli haufungwe kwa njia ya mnyanyaso, bali kwa nguvu na mshikamano wa wafuasi wa kweli. Jimbo la Musoma mjini lina jumla ya kata 16, ambapo katika uchaguzi wa madiwani wa hivi karibuni sura mpya ya viongozi imejitokeza. Matokeo haya ya uchaguzi wa ndani wa CCM yanaashiria mabadiliko katika anga la siasa za Musoma mjini. Mgore Miraji anatarajiwa kuimarisha msimamo wa chama katika jimbo hilo na kuleta matumaini mapya kwa wapiga kura. Maji ya mkondo hayajui mwanzo wala mwisho. Nikiripoti kutoka mkoani Mara, Joseph Isangura, Media Wire Express.